Sir Isaac Newton alizaliwa Desemba 25 mwaka wa 1642. Alikuwa ni mwanafizikia, mwanahisabati, mwanateolojia na mwanafalsafa asilia ambaye amekuwa ni ufunguo muhimu katika ulimwengu wa sayansi. Newton aliweza kuvumbua kanuni za mwendo, kanuni ya nguvu mvutano na kanuni nyingine nyingi. Sir Isaac Newton alizaliwa miezi mitatu baada ya kifo cha baba yake ambaye alikuwa ni mkulima mwenye mafanikio makubwa, naye pia alijulikana kwa jina la Isaac Newton. Kumbukumbu zenye kuthibitishwa zinaonyesha kuwa Sir Isaac Newton alizaliwa njiti, ambapo ilimpelekea kukua katika afya isiyoridhisha, lakini hata hivyo mama yake Isaac alimlea katika mazingira mazuri ambayo yalimkuza Newton bila ya kushambuliwa na magonjwa. Akiwa na umri wa miaka 3, mama yake aliolewa kwa mara ya pili na akaenda kuishi kwa mume wake mpya aliyejulikana kwa jina la Laven Barnabas Smith, ambapo alimwacha Newton mikononi mwa mkunga mmoja aliyejulikana kwa jina la Majel Asko. Akiwa kijana, Isaac hakumpenda kabisa baba yake wa kambo, kitu kilichopelekea kujenga uadui dhidi ya mama yake kisa kuolewa na baba huyo, hata kudiriki kutoa kauli kuwa angeweza hata kuwachoma moto wote wawili mpaka wafe. Hata hivyo, mama yake Newton aliweza kupata watoto watatu kutoka kwenye ndoa yake ya pili. Vilevile inasadikika kuwa Isaac Newton hakuwahi kuoa katika maisha yake yote. Akiwa na umri wa miaka 12, Newton alianza masomo kwenye shule ya kifalme iliyojulikana kwa jina la Grantham, ambapo ilikuwa ikifundisha Kilatini na wala siyo hisabati. Baada ya muda mfupi aliondolewa kwenye shule hiyo na kushinikizwa na mama yake warejee kwenye shughuli za kilimo kama baba yake, lakini Newton alionyesha kuchukizwa sana na kazi ya kilimo. Henry Stokes ambaye alikuwa ni mwalimu wa Newton alimshauri mama yake Newton kumrudisha kijana wake shuleni ili akamalizie masomo yake. Mama yake alikubali, na baada ya kurudi shuleni Newton aliweza kufanya vizuri kwenye masomo yake na kuongoza kwenye muhula ule. Mwezi Juni mwaka wa 1661 alijiunga na chuo cha utatu Cambridge kwa shinikizo la mjomba wake William Aiscough, ambapo alihitimu mwaka wa 1664. Kwa wakati huo Newton alisoma masomo yanayohusu Aristotle. Wakati mwingi alionekana na notebook iliyokuwa imejaa maswali mengi ya kifalsafa ya kimakanika. Mwaka wa 1665 Newton alifanikiwa kugundua binomial theorem na akaendelea kugundua kanuni za hisabati. Muda mfupi baada ya Newton kuhitimu digrii ya BA mwaka wa 1665, chuo kilifungwa kwa muda ikiwa kama ni ishara ya awali ya chuo kuporomoka kitaaluma. Newton aliendelea kujisomea akiwa nyumbani na taratibu alianza kuona mafanikio katika nadharia ya mahesabu na sheria ya mvutano. Mnamo April mwaka wa 1667 alirudi chuoni Cambridge na mwezi Oktoba alichaguliwa kuwa mwalimu wa utatu, ambapo kazi yake ilikuwa ni kuhubiri. Newton alikuwa na kazi kubwa ya kutanua uwezo wake katika nyanja zote za mahesabu na ndoto yake ilitimia sawia, ambapo akawa mwalimu wa hisabati na somo lake lilijulikana kama Fluxions au Calculus, kazi ambayo ilionekana rasmi mwaka wa 1667 katika muswada ambao ulitolewa kwenye magazeti mbalimbali katika mwaka huo. Mnamo mwaka wa 1669 mwalimu wa Newton aliyejulikana kwa jina la Isaac Barrow alimwandikia barua John Collins mwezi Agasti akisema, Newton ni mwanafunzi wangu ambaye ana uwezo mkubwa wa kiakili, yaani genius, sijapata kuona. Baadaye Newton aliingia mgogoro na Leibniz ambaye pia alikuwa ni mwanahisabati na mwanafalsafa Mjerumani. Mgogoro huo ulitokana na mgongano wa kimaendeleo wa sayansi na kimahesabu kwa wakati huo. Historia inasema Leibniz alitangulia kuvumbua kanuni nyingi za kimahesabu ambazo alianza kuzitoa rasmi kuanza kutumika mwaka wa 1684 zaidi ya Newton ambaye kanuni zake zilitolewa mwaka wa 1693. Historia yenye kuaminika Inaendelea kufafanua kuwa pamoja na kwamba Leibniz alitangulia kuvumbua kanuni za kimahesabu ambazo nyingi leo hii zinatumika kwenye nchi za Ulaya, lakini bado vitabu vyake vilishindwa kuunda kanuni ya calculus ambayo Newton pekee ndiyo aliyeidhihirisha kanuni hiyo kwenye vitabu vyake. Kanuni ya calculus inaonekana kwenye kitabu chake cha kwanza kinachoitwa Newton's Principia Itself kilichotolewa mwaka wa 1687 na baadaye akatoa kitabu kingine kilichoitwa On the Motion of Bodies in Orbit. Newton alichelewa kuitoa kanuni ya calculus kutokana na kuogopa utata wa upinzani uliokuwepo kipindi hicho miongoni mwa wanasayansi. Mwaka wa 1691 akiwa rafiki mkubwa wa Nicolas Fatio de Duillier, ambapo mwaka 1693 Duillier alianza kuandika kitabu cha pili New Version of Newton Principia na mahusiano ya kanuni za Leibniz. Hata hivyo, kitabu hicho hakikukamilika kwa sababu mahusiano ya yeye na Newton yalififia ghafla. Kuanzia mwaka wa 1699 ulizuka mgogoro mkubwa sana kati ya Newton na Leibniz, ambapo wafuasi wa Newton walimtuhumu Leibniz kuwa amenakili masomo na kanuni za Newton. Lakini baadaye ilikuja dhihirika kuwa Newton ndiye aliandika masomo yaliyohusiana na hotuba ya Leibniz, jambo ambalo liliendelea kuzua utata kiasi kupelekea uhai wao kuwa mashakani. Lakini mwaka wa 1716 Leibniz alifariki dunia na kifo chake kilihusisha mgogoro uliokuwepo baina yake na Newton. Newton alipopata masters akawa mwalimu wa utatu usiogawanyika na alikula yamini kuwa atajikita kwenye theolojia kama somo lake kuu na atafanya shughuli za kimungu pale atakapopata amri kutoka kwa viongozi wake wa dini. Kwa kipindi hicho mwalimu yoyote wa chuo cha Cambridge alilazimika kuwa mtumishi wa dini, yaani mhubiri ama padre katika kanisa la Anglikana. Vile vile Newton aliwahi kuwa mbunge katika nchi ya Uingereza kupitia jimbo la chuo cha Cambridge mwaka wa 1689 hadi 1690 na 1701 hadi 1702 na baadaye akawa kansela wa masuala ya kifedha. Uchumi wake ulikuja kuporomoka kwa kasi baada ya kampuni yake ya Southern Sea kufilisika. Kampuni hiyo iliyokuwa ikijihusisha na biashara za watumwa ilipoteza takriban dola 20,000. Newton alihamia Cranberry Park karibu na Winchester akiwa na familia ya mpwa wake na akaishi huko. Mpwa wake Catherine Barton Conduit alimpenda sana mjomba wake Newton na kuthibitisha upendo. Newton mwenyewe aliwahi kumwandikia barua mpwa wake juu ya upendo mkubwa kwake muda mfupi baada ya kupona ugonjwa wa ndui. Isaac Newton alianza kuugua maradhi ambayo yalisababisha tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka wa 1727 kufariki dunia. Newton alifia usingizini usiku wa kuamkia Machi 20 mwaka wa 1727 huko London, Uingereza na akazikwa Westminster Abbey. Mara baada ya kifo chake, mwili wake ulichunguzwa kwa makini na baadaye uligundulika kuwa nywele zake zilikuwa na asili ya mercury. Isaac Newton hakuwahi kuoa katika maisha yake na hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote na jinsia tofauti. Hii ni kutokana na mwandishi toka Uingereza aliyehudhuria mazishi yake. Habari kubwa za kuaminika toka kwa mwanahisabati Charles Hutton, mwanauchumi John Maynard Keynes na mwanafizikia Carl Sagan wanadai Newton alikufa bila kukutana kimwili na mwanamke. Kazi ya Isaac Newton imekuwa ni kielelezo cha masomo mengi ya sayansi ulimwenguni kote. Hizi ni juhudi na maarifa za mtu mmoja pekee ambaye anakumbukwa na ataendelea kukumbukwa na vizazi vijavyo. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Ulikuwa na mimi mwalimu wako wa siku zote. Ninaitwa Mustafa J. Kiroboto.